Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV2 ama ukipenda Africa TV Swahili, karibu tena katika siku nyingine. Ni asubuhi, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uzima na afya kukutana tena katika kipindi chako kitakatifu cha Sabahul Khair ama asubuhi njema. Alhamdulillah, inshallah leo nikiwa na mwenzangu hapa kama akijulikana kama Said Ali Shosi, inshallah tutakiendesha kipindi hichi cha asubuhi njema, na kutakuwa na mwingine mwalimu wetu inshallah atakuja baadaye. Naam, bila kusita sita, labda nimpe fursa mwenzangu ajitambulishe inshallah.
Naam, kwa majina anaitwa Said Ali Shosi na kukaribisha katika kipindi cha Asubuhi Njema, na natumai umzima wa afya, na inshallah tutaingia katika kipindi chetu hiki cha Asubuhi Njema, na labda niregeshe fursa kwa ndugu yangu hapa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV2, usiketi mbali, bali tumekuandalia mambo mazito mazito inshallah na mazuri mazuri kutoka katika studio zetu hizi za Africa TV2 inshallah. Baada ya kujitambuliza inshallah, tungependa tupate mazoezi kwa muda mfupi inshallah.
نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير.
Pumzika na kwenda chini, una stretch na weight. Huu mkono unakaa hapa, unanyosha moja, mbili, unaenda kabisa. Ili hapo, ili hapo. Moja, mbili, tatu, nne, na bend na kustretch. Tano, ndio zoezi ya leo. Sita, saba, tuna bend upande wa kushoto na tuna stretch upande wa kulia. Tisa, 10, tena moja, bend and stretch. Mbili, tatu, nne, na unatumia ratili, kwa hivyo ni toni. Tano, sita, saba, nane, kwa kasi. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Pumzika kidogo, inua miguu. Shuka tena upande wa pili. Twende pamoja, unachelewa sana bosi. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, unarudi. Nane, bend and stretch. Tisa, 10. Moja, mbili, tatu, na hesabu nne, tano, hams, sita, tunakwenda pamoja. Saba, nane, tisa, anza na hesabu 10. Twende fast. Moja, mbili, tatu, nne, tano, kwa kasi. Sita, saba, nane, tisa, dek. 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Unainuka juu. Sasa tunakwenda moja, mbili, tatu, nne. Inua kwa ubavu, una cross mikono, unarudisha pale, teremsha chini. Tunaenda 15 peke yake. Twende pamoja na hesabu. Twende moja, mbili, tatu, mbili. Up, cross and down. Dek. Tatu, cross pamoja. Nne, moja, mbili, up. Tano, moja. Dek niangalie. And down. Sita, moja, tunaenda kwa pamoja. And out and down. Saba, moja, cross, out, down. Nane, one, cross, out, down. Tisa, moja, cross, up, down. 10, moja, cross, up and down. Tano, moja, cross, out, down. Mbili, up up, down. Tatu, and cross, up and down. Nne, and cross and out. Ya tano, and one, and cross and up and down. High shoulders there. 1, 2, 3, 4 and 5. Najua inawaka moto. 6 and 7 and 8. Haya, mbele tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haya, wekelea hapa. Unafanya zoezi ya hizi oblique muscles, eh? Zoezi ya tumbo. Unainua 1, 2, unainua mguu, eh? 3, 5, 6, inagusa goti, eh? 7, 8, 9, 10. 10 zingine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bado 2, 9, 10. Badilisha upande wa pili. Wekelea mkono hapa. Tuanze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tena 1.
أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق.
أركان الإيمان ستة في الدين، في الدين الإسلامي، دين الإسلامي. أركان الإيمان ستة في الدين، في الدين الإسلامي، دين الإسلامي. لا لا. Ya kwanza kuamini Mola Muumba, ya pili kuamini malaika. Ya kwanza kuamini Mola Muumba, ya pili kuamini malaika, ya tatu kuamini vitabu vyake, ya nne kuamini mitume yake, ya tatu kuamini vitabu vyake, ya nne kuamini mitume yake. Ya tano kuamini siku ya mwisho, ya sita kuamini kadari za kheri na pia za shari, zatoka kwake Mola, zatoka kwake Mola. أركان الإيمان ستة في الدين، في الدين الإسلامي، دين الإسلامي. أركان الإيمان ستة في الدين، في الدين الإسلامي، دين الإسلامي.
Mtazamaji wa Africa TV2, karibu tena katika kipengele chingine cha Sabahul Khair ama ukipenda kiite asubuhi njema. Naam, inshallah sasa hii tutamkaribisha mgeni wetu ambaye tutajadiliana naye kuhusiana na mada kuu yetu ya leo inshallah. Na labda Sheikh Shosi, mada yetu ya leo yasemaje?
Naam, mada yetu ya leo inshallah itakuwa maisha yako baada ya Ramadhani.
Naam, mpenzi mtazamaji, acha tumkaribishe Sheikh wetu Sheikh Ahmad Yahya inshallah katika studio zetu hizi inshallah, ili tupate kujua kinachofuata inshallah. Karibu Sheikh. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ya Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Umeamkaje inshallah?
Alhamdulillah, nashukuru.
Alhamdulillah, jamaa nyumbani wote wazima?
Wote wazima, nashukuru.
Alhamdulillah, inshallah karibu sana katika studio za Africa TV2 inshallah, na katika kipindi hiki cha asubuhi njema ama Sabahul Khair inshallah.
Shukran. Naam, shukran.
Labda ujitambulishe kwa watazamaji inshallah.
Naam, wako mie ni Ahmed Yahya Ahmed na niko hapa Sudan kama mwanafunzi katika chuo kikuu cha International University of Africa. Shukran.
Naam, labda watokea sehemu gani?
Natokea maeneo ya Mombasa, Kenya, area za Mvita kule.
Naam, mashallah. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyosikia mgeni wetu wa leo Sheikh Ahmad Yahya anatokea nchini Kenya, mji unaojulikana kama Mombasa ama ukipenda uite 001 inshallah.
Naam, basi moja kwa moja tutaingia katika mada yetu ya leo ambayo itakuwa ni mada ya maisha yako baada ya Ramadhani.
Naam.
Tupate video fupi halafu tutarejea inshallah.
Naam, inshallah.
ترحل الشهر ولهفاه وانصرما، واختص بالفوز بالجنات من خدما، وأصبح الغافل المسكين منكسرا مثلي فيا ويحه يا عظم ما حرما، من فاته الزرع في وقت الحصى في وقت البذار فما تراه يحسد إلا الهم والندم. Hayatuka baada Ramadan, maisha yako baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndani ya mwezi wa Ramadhan umefanya mambo mengi sana katika mambo ya kheri, lakini mingi katika hayo vile vile unatakiwa uendelee nayo hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kipindi kilichopita tulielezana na kukumbushana baadhi ya mambo, na leo vile vile biidhnillahi taala tunapata wasaa mwingine kuweza kukumbushana ibada nyingine kadhaa wa kadhaa ambazo tulizifanya kwa kila hima ndani ya mwezi wa Ramadhan, lakini inaonekana himma hizo zimeanza kuyayuka baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Min tilkum thawabit, katika mambo ambayo tunatakiwa tuthibiti nayo na tudumu nayo, sababu ni mambo ya kuendelea, ni mambo ambayo yapo, sio mambo ya msimu. Baada ya Ramadhan ni almudawama ala tilawati alquran, ni Muislamu kudumu katika kuisoma Quran. Hayatuka baada Ramadhan, maisha yako baada ya Ramadhan. Watu baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan wamegawanyika makundi kadha wa kadha. Liko kundi ambalo limekula hasara, liko kundi ambalo ni kundi ambalo limepata faida kwa kudiriki mwezi wa Ramadhan, lakini kuna kundi ambalo maisha yake yamekuwa ni maisha ya kawaida, pamoja na kuwa na wao waliudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wamekula hasara wale ambao kabla ya Ramadhan walikuwa wanaishi maisha ya maasiya, baada ya Ramadhan au ndani ya Ramadhan maisha yao hayakubadilika, na baada ya Ramadhan maisha yao yakawa ni mabaya zaidi. Watu hawa wamekula hasara. Lakini vile vile wamekula hasara wale ambao walibadilika ndani ya Ramadhan, na baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan wakaamua warudi katika yale maasi waliokuwa wanayafanya, wakaamua wafungue tena milango ya maasi waliokuwa wanayafanya kabla ya Ramadhan. Watu hawa vile vile wamekula hasara kwa kuwa hawajajua lengo la Ramadhan. Pamoja na kuwa Ramadhani waliipokea vizuri, Lakini walishindwa kutambua kwamba Ramadhani yenyewe sio lengo. Lengo ni maisha yako ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Kwa hiyo ikawa akili zao zinafikiria tu Ramadhani, na baada ya kumalizika kwa Ramadhani wamerudi kuwa zaidi ya watu wa kawaida. Hawa wamefanya jitihada, lakini huenda jitihada zao walizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan zimeangukia patupu. Lakini hongera kwa wale ambao waliupokea mwezi wa Ramadhani vizuri kwa kuanza maandalizi ya ibada mbalimbali kabla ya Ramadhan, na baada ya Ramadhan wakawa wameshashika kasi ya ibada, lakini baada ya Ramadhani vile vile ikawa yale walioyafanya ndani ya Ramadhan yamewapa mori, yamewapa nguvu kuweza kuendelea zaidi hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na haya tunayoyazungumza, hayatuka baada Ramadhan, maisha yako baada ya Ramadhan, lengo ni kwamba na sisi sote tuwe katika hili kundi la tatu, kundi la wale ambao wameutumia msimu huu adhim wa mwezi wa Ramadhan, lakini vile vile hata baada ya Ramadhan ikawa athari za yale walioyafanya ndani ya Ramadhan bado zinaonekana. Allah tujalie katika hao, Allah tupe tawfik tuweze kuendelea na taa mbalimbali ambazo alitupa tawfik tukaweza kuzifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nasaha baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wengi tumerudi nyuma katika ibada mbalimbali. Nasaha ya kwanza baada ya rahili Ramadhan, baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni kwa yule ambaye amekuwa mzembe katika sala. Tumezungumzia thawabit imania, tukaeleza katika mambo ambayo mtu anatakiwa adumu nayo baada ya Ramadhan ni as-sala. Lakini hapa hiyo ni nasaha kwa yule ambaye ameacha sala, nasaha maalum kwa yule ambaye ameacha sala. Muislamu ambaye umeiacha sala, uwe wa kike ama wa kiume, hivi unatambua kwa kuacha sala ni kama vile umechukua maamuzi ya kukata mawasiliano baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV 2, na kama tulivyomsikiza Sheikh hapa katika hii video fupi, ametuelezea mambo mengi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi moja kwa moja tutamuuliza maswali shehe wetu hapa ili atueleze kutufahamisha zaidi katika masala haya ya maisha yako baada ya Ramadhani.
Naam, kabla hatujaingia katika maswali, Sheikh Ahmad, labda nikuulize ama nikujulie namna Ramadhani yako ilienda vipi na sikukuu ya Eid ilienda vipi inshallah.
Naam, alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahi alhamdulillah, Eid yangu imeenda vizuri na nimefurahi pia alhamdulillah hapa Sudan.
Naam, inshallah. Naam.
Kusema la ukweli, Eid hapa Sudan iko tofauti sana kukompea na kule Kenya kwetu.
Nyumbani. Ndio.
Eid ya Sudan yani ina tofauti sana kubwa
Kwa upande gani yani labda?
kwa upande yani wa kutaamal na watu, unaonana na watu na vile uko mbali na family.
Naam. Ndio.
Sasa wale marafiki zako ndo family yako, yani unaona kwamba mtu si damu yako, lakini ana act kama ambaye ni mtu wa kwako.
Ndio, ndio. Damu, kwa vile uko naye sana na uko naye sehemu ambayo uko mbali na watu wako.
Naam, sema aywa,
Kwa hivyo utamfanya kama ndio mtu wako yani.
ndo mtu wako na ndo ndugu yako yani. Sasa imevutia ile ihsas katika moyo kwamba mtu huyu ni lazima nimthamini.
Naam. Naam, mashallah.
Naam, sasa tukija kwenye swali nataka kuuliza hapa, Sheikh amezungumzia katika hii video fupi hapa, amesema kwamba watu na ibada ndani ya Ramadhani. Je, watu baada ya Ramadhani hizi ibada wanaendelea kuzifanya ama ndo wameacha kwamba Ramadhani imefika, wao watu wanajitahidi, wanazidisha ibada, lakini Ramadhani ikishaondoka basi zile ibada zinakuwa zinaacha watu, inakuwa ibada ni ya Ramadhani peke yake. Kwa hiyo miezi mingine yote watu wanaacha ibada. Je, unazungumzia nini kuhusu swala hili?
Naam, ama sisi kama binadamu, kama waumini, yafaa tujue kwamba tumeletwa hapa duniani kwa jambo, kwa lengo. Kuna dhamira ambayo imetufanya sisi tuwe hapa, na hilo lengo ni ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kumsabih kila mara, kuleta tasbih, kuvuta tasbih ya Latif, kusema mambo yote ili kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndo lengo letu hapa duniani. Sasa ile Ramadhani imekuja kama ni mazoezi ya kutufanya sisi binadamu tuwe karibu na Allah na tuwe karibu na mambo ambayo yanaendana na sheria ya Kiislamu,
Ya kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa pale ni kama tuko kwenye zoezi, mazoezi, session ya mazoezi, exercise session.
Ndio.
Na baada ya Ramadhan inawajibika kwetu sisi tuendelee vile vile, na ikizidi pia tuendelee na ibada zetu.
Basi tusiwe wenye kusimama kwamba Ramadhani imefika basi sisi tufanye ibada, Ramadhani ikitoka tunaacha.
Tunaacha. Hiyo ni makosa makubwa sana, makosa kabisa. Ni afaa tuendelee na ibada na tuongeze pia, tufanye ndo maisha yetu ya ibada.
Kwa hivyo katika naam. Naam. Kwa hivyo katika mambo aliongelea shekhe, ya kwanza ni kuwa kufanya mambo ya Ramadhani. Kwa hivyo mambo ambayo tunafaa tuyafanye katika ambayo yameshapita kwenye Ramadhani ni mojawapo ni hizo ibada.
Naam. Ayo.
Na labda katika hizi ibada kuna ibada ni ya swala peke yake.
Wallahi ibada kuna nyingi sana. Kuna kusoma Qur'an, kuna kuleta tasbih ya Latif, kumtaja Allah katika kila maeneo yako yani.
Naam. Kila mara. Naam.
Maana ile ukimtaja Allah yamaanisha wewe uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ibada nyingine ni vile kutaamal na watu, kutaamal na watu vizuri, kuongea nao vizuri, kutotumia lugha chafu, pia kuenda na wenzako vizuri, yani kwa tabia nzuri, husnul khuluq, kuenda na wao na tabia njema
Naam. Ndio, ndio. Ili usiwaudhi nawe pia usipate kuudhika.
ili usiwaudhi. Aiwa, kutosema urongo, yani mambo yote mema.
Naam.
Naam, yaani kumaanisha kwamba baada ya Ramadhani imetoka, basi sisi kama Waislamu tunafaa tujithibiti katika mambo ambayo tulikuwa tunayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani
Sio kwamba Ramadhani imeondoka basi na sisi ibada hizo zile vitu ambavyo tulikuwa tunazidhibiti katika Ramadhani tuendelee navyo, ama sivyo?
tuache hiyo, itakuwa ni makosa kabisa sana. Aiwa, na katika pia upande wa kutoa sadaka, maanake ukitoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa ina ihsan kubwa sana, yani ina thawabu nyingi yani, maanake umetoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Ihsan kubwa kivipi labda?
Kwa hivyo baada ya Ramadhani pia endelea kutoa sadaka.
Kwa hivyo ujra wa kutoa sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tofauti na ujra ambao utatoa sadaka miezi mingine.
Aiwa, tofauti yani ni kwamba ule ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pia thawabu utapata, lakini sio kama mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Ndio. Ndio, ndio. Na kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani tumepewa bonus na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aiwa, bonus yani, ndio maana ule ukaitwa mwezi mtukufu yani Ramadhani.
Ndio, ndio, mashallah. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyomsikia shekhe wetu Sheikh Ahmad Yahya hapa anatueleza mambo ya kudumu nayo ambayo yalikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sasa tu mwezi mtukufu umetuacha, lakini tunafaa kudumu nayo kama alivyotueleza shekhe pale tulipoangalia katika video fupi ile. Naam, labda Sheikh Ahmad Yahya, shekhe pale ameongelea kuhusu hima zetu zimeisha.
Naam.
Labda hima uelezee watazamaji hima nini na zimeisha kivipi?
Naam, hima ni kama ukisema kwamba uko na ile hamu yani, hamu ya ile morali ile ya kufanya dini.
Morali ndio.
Maanake tukiangalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ukiona wenzako pia wanafanya ibada, wewe uko na ile hima pia, uko na moyo wa kufanya ibada.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Sasa ukiona wenzako pia wanaenda katika njia iliyonyoka, wewe pia unaenda unafuata.
Utafuata kwa sababu una ile aibu utaisikia yani.
Ehe, kuna ile kitu ambayo ndani ya moyo utaisikia, ndio hiyo tunazungumzia hima.
Naam. Ndio, ndio.
Na inatuwezesha sisi pia tukiwa na hiyo hima, tusiache hiyo hima baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuendelee nayo.
Tuendelee nao.
Tukumbuke Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira.
Naam. Kathira. Naam, naam.
Kila mara tumtaje Allah kwa wingi.
Tumtaje yani Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hajasema tumtaje Allah kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani pekee, amesema tumtaje kwa wingi.
Ndio, ndio. Ina maana hata baada ya Ramadhani tuendelee kumtaja Allah Subhanahu.
Kwa hivyo hata baada ya Ramadhani, hata baada ya mwezi wa Shawwal, hata baada ya mwezi gani, Kila mara tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Naam, tukizungumzia swala zima hili la kufanya hima baada ya Ramadhani, je, unaona vijana wa siku hizi
Ndio, ndio.
Naam.
wanaendeleza kweli hima katika baada ya Ramadhani, ama hima yao inakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake? Baada ya Ramadhani basi ile hima ya kuendeleza katika zile ibada au kudhibitisha mambo mingi ambayo walikuwa wakiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wameacha. Hiyo unazungumziaje kuhusu hawa vijana hawa hasatan?
Labda mimi nimsaidie Sheikh Ahmad Yahya.
Naam.
Naam.
Unajua sisi vijana tunajijua wenyewe.
Kweli.
Na ukiangalia sisi vijana tutofautiana. Kuna wale ambao wamenyoka alhamdulillah. Kuna wale ambao kidogo mambo mabaya. Kuna wale ambao wana marafiki ambao kidogo wamejisahau, yani tuseme wamejisahau kama tunavyoelewa.
Naam.
Sasa mfano kijana ambaye kidogo Allah amempiga tochi ama Allah amemwangalia akamuongoza alhamdulillah, utaona hata baada ya Ramadhani anaendelea kufanya zile zile ibada ambazo alizokuwa akizifanya.
Naam.
Hata kuna uwezekano ikawa amezidisha katika kiwango fulani. Ama semaje Sheikh wangu?
Kabisa.
Naam, alafu sasa kama kijana ambaye kidogo yani anteleza, tuseme anteleza, utapata ni labda kwa kukosekana marafiki ambayo watamuongoza katika yani kumkumbusha marafiki ambao kuna uwezekano kuwa amekosa ama yuko mbali na wao, ama vipi Sheikh wangu?
Tamam.
Naam, labda uongezee.
Wallahi kalamuhu sah kabisa. Sisi yafaa tujue kitu kimoja. Ukiingia ule mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujue kwamba wale mashetani wote na maiblis wamefungwa.
Ndio. Ndio, ndio. Naam.
Wamefungwa macheni, yani masilsila.
Naam.
Hawako kabisa na sisi. Kitu ambacho tupigana nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nafsi peke yake. Na hiyo nafsi haiwezi kukuacha mpaka pale utakapoaga dunia. Na sote hiyo ndio tariki tunaoiangalia, tunaoielekea
Ndio, ndio. Nadhani hii nafsi ndo yani binadamu anapambana nao sana yani anapambana nao katika misukosuko mingi.
sana kabisa. Ndio maana tukaambiwa katika jihad kuna jihad mbili.
Ndio.
Jihad ile ya kupigana vita harb na jihadun nafs.
Naam, naam.
Sasa ile jihadun nafs ndio inakusudia ni nafsi ambayo tunaizungumzia sisi,
Jihadi lillah.
Ndio.
ambao ndio tunapigana nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, naam. Ndio ile ambayo ndio.
Na nafsi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nafsi huwa yapambana na mwenzake shetani. Ndio pale huwa unaona vijana wengi huwa kama ni swala, idadi ya msikitini, idadi ya watu msikitini itapungua, idadi ya watu kushika kitabu kitukufu cha Allah itapungua baada ya Ramadhani.
Ndio. Ndio. Hiyo ni baada ya Ramadhani baada ya ndio.
Hapo kwa sababu gani? Shetani ashaachiliwa huru, Iblis ashaachiliwa huru.
Ndio.
Naam.
Sasa hapo kuna nafsi na Iblis, ndio maana inawezesha sisi mashabab na binadamu wenzetu, yani sote kwa jumla binadamu, kwamba tunakuwa mbali na Allah.
Ndio. Naam.
Wengi wetu misikitini tunapungua idadi, Qur'ani tunaisahau, na sadaka pia tunasahau, na pia muamala, utaona muamala wetu hauko tena,
Naam, je. Naam.
Umeharibika.
fitna zitaingia, urongo utaingia, vita vitaingia na mengine mabaya.
Naam, naam.
Sasa labda tusema kwamba hawa vijana wanaondoka, wanakimbia misikitini katika kuswali, wanakimbia katika kuswali, katika kufanya ibada ya kusoma, katika kufanya ibada tofauti tofauti, wanaondoka kusoma Qur'ani, kusimama usiku.
Naam.
Je, sasa sisi kama Waislamu, kama vijana ambao tunataka vijana wale wenzetu warudi katika kama walivyokuwa wanafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, tutatafuta suluhu gani ili hawa vijana kwamba hii Ramadhani imeisha, lakini kuisha kwa Ramadhani sio kuisha kwa kufanya ibada zako. Je, tutapata suluhu gani ili tuweze kuwaregesha hawa vijana katika tarika mustaqim?
Naam, suluhu iliyoko, yani solution iliyoko hapo katika swala kama hili kwa watu ambao huwa huacha ibada baada ya siku, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, suluhu iliyoko ni da'wa, ni kuwapatia maneno ya Allah na kuwakumbusha Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyosema katika mwanzo wa kipindi hichi kwamba tumeletwa hapa sote kufanya nini?
Ramadhani. Ndio.
Kuabudu.
Kwenye ibada. Ndio.
Wama khalaqtul jinna wal ins
Khalaqal jinna wal insa illa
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 liya'budun.
liya'budun.
liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala yosema.
Naam.
Kwa hivyo sisi lengo letu la hapa ni kumwabudu, na lengine ni kwamba tujue kwamba sisi binadamu tunao makosa, na sisi binadamu kunao shetani na nafsi tunapigana nazo.
Ndio.
Kwa hivyo hamna mtu ambaye mkamilifu katika hii dunia.
Kabisa.
Naam.
Khuliqal insan dhaifa, tumeumbwa sisi ni madhaifu.
Naam.
Madhaifu.
Kwa hivyo suluhu iliyoko ni da'wa na kukumbushana katika njia iliyonyoka.
Na labda katika hii namna ya kufikisha huu ujumbe ama kufikisha dawa, Kuna yategemea katika vijana na wale wazee. Sasa yani vipi tutafikisha ujumbe wetu kwa vijana kama sisi? Yaani sisi vijana tutafikisha vipi ujumbe kwa vijana wenzetu ili wapate kutuelewa, warejee katika njia iliyoko sawa?
Naam, tukiangalia katika majali yetu, yani environment yetu, alhamdulillah si kwetu peke yake, nadhani ni ulimwengu mzima.
Naam, ndio. Ndio, ndio.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa kuna mashekhe wengi na mashekhe tofauti huwa wanakuja katika misikiti wakati wa baada salati al-asri, baada salati zuhri na pia baada salati subh.
Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Katika kila kipindi cha swala huwa kuna ile kitu tunaita khatira, yani ile khutba, kalima ndogo huwa inachukua kama nusu saa.
Naam. Ama kalima. Ndio.
Kwa hivyo mimi ningependelea kama durus kama hizi ziendelee baada ya Ramadhan pia, ili kuwakumbusha binadamu, manake binadamu ni lazima akumbushwe, binadamu ni lazima akumbushwe kwamba lengo lako la kuja hapa ni ibada ila Allah Taala.
Naam. Ndio. Naam, naam. Ndio, ndio.
Labda nikiongezea katika hiyo point unayosema, unapata kwamba kule kwetu nchini, labda nchini Kenya, nchini Tanzania, katika suala zima hili la dawa, unapata dawa katika hizi siku za kawaida, yani baada ya Ramadhani dawa zinakuwa ni chache sana.
Naam. Naam. Naam.
Unaona tofauti kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unapata kumepangwa nini program nzima kwamba siku za Ramadhani kuna program nzima kwamba shehe huyu anakuja, shehe huyu anakuja kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuna mashehe wanafuatana, yani kila siku ya Ramadhani.
Barnamij nyingine.
Baada ya Ramadhani hawaonekani tena hao mashehe kwamba hizi nini inafanywa tu yaumul Jumaa ama kwa wiki inapata darso mara moja.
Kalam sah. Aiyo. Mara moja ama mara mbili.
Tofauti na hapa nchini Sudan, mashallah, unapata kuna madarsa kila siku mpaka wewe mwenyewe unashindwa mimi niende wapi kupata ilmu.
Ndio.
Kwa hivyo labda mimi ningeomba yani kule nchini Kenya, nchini Tanzania, durusu kama hizi ziwe kwa wingi, ndo vijana nao wapate kuelimika kwamba wajue, kwa sababu labda mtu hajui katika ama ni katika nini kukumbushana kwamba regea kwa Mola wako,
Kwa wingi
Naam.
maisha baada ya Ramadhani sio kwamba unamwabudu Allah peke yake ndani ya Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani bado Allah yule yule Subhanahu wa Ta'ala yuko.
Siku Ramadhani.
na anapaswa kuabudiwa,
Bimaana Sheikh wangu unamaanisha ama labda unakusudia kuwa mashekhe wetu wanaturudisha nyuma baada ya Ramadhani, kuwa hawatupi zile kalima ambazo kuko wakiziendeleza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Ramadhani. Naam. Yaani wafanye bidii, wafanye juhudi katika kufanya hizi dawa ziwe kwa wingi
Naam. Kwa siku mbali na Ramadhani.
waendeleze zile daura
baada ya Ramadhani. Kwamba hizi unaona baada ya Ramadhani kuna kuwa harakati nyingi nyingi.
Naam.
Watu wanazungumzia masala tofauti tofauti.
tofauti tofauti
Ndio, ndio.
Lakini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, basi mashehe inakuwa ni siku Ijumaa mpaka Ijumaa. Na hiyo Ijumaa mpaka Ijumaa vijana wetu subhanallah, wanakuja bado dakika mbili mudhini unaadhiniwa ili waswali ni Jumaa, ile hutuba wasipate.
ili waswali peke yake, ile khutba wasiipate. Kalam sawa.
Lakini hii ingekuwa ni iko kwamba hizi durusu ziko, vijana wanapatiwa motisha kwamba twendeni tukahudhuria hivi, basi watakuwa ni wakujua, wamezoea na wanajua kwamba ilmu ya dini ni ilmu mustatira, yani
Wamezoea, wameingia, ndio.
Mustatira.
ni kitu kinaendelea, sio kwamba ilmu iko ilmu tu siku gani? Siku za Ramadhani.
Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyosikia tu mashehe zetu ambao wako nchini tofauti tofauti, wakiwa nchini Tanzania, nchini Kenya, nchini Uganda, Rwanda, tufanyeni hima inshallah, tuendeleze na durus katika siku hizi za kawaida, ili sisi vijana tupate kuelekea katika njia iliyonyooka inshallah. Naam, shekhe wangu.
Na pia katika kumwendeleza al-akh Shosi kwamba dini yetu ni mustatira, yani ni dini ya kuendelea, ni dini ambayo inaendelea.
Naam. Ndio. Ndio, ndio.
Kama tukiangalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa zile khutba na da'wa na daura zile zinazotolewa huwa ni kuhusiana mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Ramadhan, naam.
Baada ya lile kumi la kwanza inazungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani, vipi vile wewe unavyojiweka.
Naam, naam.
Kumi la pili pale la maghfira likiingia, vipi wewe utaanza kutoa ile zakatul fitri, ile zaka zinazungumziwa fadhila za zaka, yani daura nyingi ni hivyo.
Vipi utaishi? Ndio. Naam.
Ukiangalia kumi la mwisho kunazungumziwa vipi wewe utaipata Lailatul Qadr, fadhila za Lailatul Qadri na umuhimu wa Lailatul Qadri.
Naam.
Ama dini yetu si katika mwezi mtukufu wa Ramadhan peke yake.
Ndio, ndio.
Tukiangalia tuna mambo ya ndoa, tukiangalia tuna mambo ya taamal ma'an nas, tukiangalia tuna mambo ya biashara,
Naam.
Mambo ya muamalati.
riba, hayo muamalat, akhlaq, Dini yetu ni dini pana.
Naam.
Kwa hivyo kunao mambo mengi ya kuzungumziwa ambao kwamba itawaleta vijana wetu na binadamu kwa wote kwa jumla, waumini wote, kwamba washikamane na dini ya Allah na waendelee kuabudu, waendelee kusoma Qur'ani, waendelee kuswali, waendelee kufanya mambo waliokuwa wayafanya katika mwezi mtukufu wa
Ndio. Ndio. Mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani.
Naam.
Kwa hivyo maudhui ziko nyingi yani.
Labda ndio. Labda katika kuongezea namna yani sisi vijana tutaelekea katika njia iliyo sawa.
Naam.
Mimi naonelea pia ile pia pressure ya marafiki zako, yaani ukiwa na marafiki ambao alhamdulillah wameongoka, bila shaka basi wewe pia utakuwa ni mwenye kuwafuata, kwa sababu ikifika muda wa swala yani watakwambia ama watakukumbusha, twende msikitini, kuliko kuwa na marafiki ambao kidogo wameteleza.
Naam. Ni kweli.
Hawezi kukumbuka jambo kama hili, ama wasemaje Sheikh wangu?
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Naam. Na labda katika upande hii wa kuongozana, tumeongelea kuhusu vijana na vijana tuwachanganya pamoja na mababa zetu.
Naam.
Labda upande wa mama zetu na dada zetu, huwa kuna mambo mengi yani wanafungika nayo, kama mfano durus misikitini, kuna durusi hizi za badal maghrib nini, kuna yani darsa nyingi huwa hawaambiwi kwa sababu wanajulikana yani hawawezi kwenda ama labda kutokamana na shida mbalimbali.
Naam.
Labda pia upande wa wanawake tufanye, watu wafanye kitu gani ili kuwakumbusha wale ambao wamesahau warejee katika njia iliyoko sawa?
Naam. Katika upande wa durus na watu wa kwetu, yani wazazi wetu na marafiki zetu, jambo ambalo ni kufanya ili wao pia wapate hizo durus na waendelee kusikiza durus, yani zisiwapite, ni kukumbushana.
Naam. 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 Naam.
Kukumbushana tu kwa njia iliyo sawa.
Ndio.
Na pia katika upande wa pia pressure, kuwa na marafiki ambao ni wema, ni pia kukumbushana. Iliyobaki katika hii dini, yani maisha baada ya siku, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kukumbushana peke yake.
Naam, yale ambayo tulikuwa tukiyafanya tuendelee kuyafanya.
Kukumbushana peke yake. Aiwa.
Na katika upande wa wanawake pia labda mashekhe wajitahidi, ama mashekhe ambao wako.
Aiwa.
Na mkiongezea katika hapo upande wa wanawake, sio kwamba mashehe peke yake ndo wanaweza kutoa nini.
Naam. Ndio.
Kuna maustadha watu wanawake, lakini wanayo ilmu ya dini, na wao pia wanaweza kuweka vikao vya kheri, wakawajuza watu kuhusu dini, kwamba dini hii ni kukumbushana, lile ambalo umesahau basi mwenzako akakukumbusha, ambao
Ndio, ambao
Akukumbusha.
lile labda mimi nakwambia kitu hujui, ndio utakuwa umefaidika kutokana na kalima ninayokuambia, na kama nikikwambia labda nakijua, basi utakuwa nikuwa mwenye kukukumbusha wewe kwamba hili jambo nalijua, lakini mimi silifanyi, kwa hiyo wacha nilifanyie kazi, ama sivyo?
Aiwa. Kukumbusha peke yake.
Naam, shekhe wangu pale, shekhe tulimsikia akisema kuhusu watu wamegawanyika upande wa, kuna watu wamegawanyika wako kwenye hasara, wengine faida.
Aiwa kabisa. Naam.
Naam, labda katika kumalizia, maana muda naona umeyoyoma, watu ambao waliopata hasara unawapa wasia gani yani?
Naam. Kwa watu ambao waliopata hasara kwa kufanya mambo maovu, yani kwa kufanya mambo kinyume na dini ya Kiislamu.
Yani naam, Shehe amesema kwamba katika mwezi mtukufu ukiingia, kuna hadithi inasema kwamba mtu atakayeingiwa na Ramadhani na Ramadhani itoke Ramadhani bila yeye kusamehewa madhambi yake, basi mtu huyu ni mtu mwenye hasara.
Naam. Hasara. Tukumbuke katika kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Quran al-Karim, Allah yosema wallahu yaghfiru dhunuba jami'an.
Naam.
Kwa hivyo yani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tusivunjike moyo, hata kama tumeuacha ule mwezi na tukapata hasara, hatukufaidika na Lailatul Qadri, hatukufaidika na kurattil al-Quran, hatukufaidika na kutoa sadaka, ama pia hukufunga yani.
Ndio. Ndio.
Maanake umepata madhambi hapo kama hujafunga, maanake ile ni fardh, imefaradhishwa kwetu sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ndio. Ramadhani inshallah.
Kwa hivyo usivunjike moyo. Dini ya Kiislamu ni dini ambayo iliyoko ya kivyake, yani dini ambayo inaelewa.
Ndio.
Kwa hivyo urudi nyuma, utubu taubatan nasuha, tubu, umwelekee Allah, uombe msamaha, uendelee na ibada.
Ndio.
Fa innaka la tadri, yani utakufa vipi ama utakufa uko katika majali na hali gani.
Naam, naam. Hali gani? Naam, shukran sana Sheikh.
Kwa hivyo usivunjike moyo kabisa, endelea hata kama umetokwa na hasara pale, umepatikana na hasara, yani mwezi wa mtukufu umekuacha uko na hasara, endelea ibada yako baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Badilisha maisha yako,
Naam, inshallah sana. Shukran sana Sheikh Ahmad Yahya. Na mpenzi mtazamaji, baada ya mada yetu hii inshallah tupate makta fupi ya Mufti wa Tanzania katika habari zilizotujilia wiki hii inshallah, kisha tutajua tumeandaliwa nini mbele inshallah. Naam.
Akikabidhi zawadi hizo kwa niaba ya balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, naibu balozi wa Saudi Arabia Ahmad bin Saleh Al-Ghamid amesema nchi yake imetoa zawadi ya tende tani 65,000 kwa nchi 43 duniani, huku Tanzania ikipewa tani 100.
برنامج التمور البالغ 6500 طن تم توزيعها على 43 دولة، ومن ضمنها جمهورية تنزانيا المتحدة ب 100 طن من التمور، وها نحن نحتفي بتدشينها. وفي الختام أود أن أشير إلى أن المملكة العربية السعودية ستستمر في الوقوف إلى جانب جمهورية تنزانيا المتحدة الصديقة وفي تعزيز العلاقات الثنائية بين البلدين الصديقين.
Pia ametoa shukrani zake za dhati juu ya ushirikiano uliopo baina ya Tanzania na Saudi Arabia na baina ya ubalozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, huku pia akieleza shukrani zake za kipekee kwa serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli.
كافة الدول التي تحتاج إلى الوقوف معها، وخاصة الدول الصديقة للمملكة العربية السعودية ومن ضمنها جمهورية تنزانيا المتحدة. كما أود أن أتقدم بالشكر لفخامة رئيس جمهورية تنزانيا المتحدة الدكتور جون بومبي ماغوفولي وحكومته الكريمة على الجهود الكبيرة التي تقوم بها في سبيل تطوير ونهضة جمهورية تنزانيا الصديقة.
Akipokea zawadi hizo kwa niaba ya baraza, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir ameishukuru serikali ya Falme za Saudi Arabia na shukrani za kipekee kwa mfalme wa Saudi Arabia Mheshimiwa Salman bin Abdul Aziz.
Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mfalme wa Salman wa Saudi Arabia kutokana na msaada mliosikia aliozungumza naib wa balozi wa Saudia, msaada mkubwa sana ambao sisi kama Watanzania tumepata.
Fine Touch Production, Hussein Day, oh. Habibi Bashiri, Habibi Bashiri, tatushufaia Habibi siku ya Kiyama. Habibi Bashiri, Habibi Bashiri, tatushufaia Habibi siku ya Kiyama. Rabbi wewe ni shahidi wa pendo hili la dhati, tena nitajitahidi mapenzi kuyathibiti. Rabbi wewe ni shahidi wa pendo hili la dhati, tena nitajitahidi mapenzi kuyathibiti. Na katika ulimwengu kumtangaza siwachi, Habibi Bashiri tumwa Muhammadi. Habibi Bashiri, Habibi Bashiri, tatushufaia Habibi siku ya Kiyama. Habibi Bashiri, Habibi Bashiri, tatushufaia Habibi siku ya Kiyama. Hakika imenisibu pendo lisilo methali, Bashiri tumwa Muhammadi. Habibi Bashiri, Habibi Bashiri, tatushufaia Habibi siku ya Kiyama. Habibi Bashiri, Habibi Bashiri, tatushufaia Habibi siku ya Kiyama. Ewe jauhari njema ulopewa Qur'ani, uliyoyaleta mema kwetu sisi na majini. Ewe jauhari njema ulopewa Qur'ani, uliyoyaleta mema kwetu sisi na majini. Wewe kwetu ni rehema haswa ulimwengu nzima. Habibi Bashiri tumwa Muhammadi. Habibi Bashiri, Habibi Bashiri, tatushufaia Habibi siku ya Kiyama.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV2, karibu tena katika kipindi chako kilicho hewani, bila shaka ni kipindi cha Asubuhi Njema ama Sabahul Khair. Inshallah, alhamdulillah, tumesikia nashida hapo akisifiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe na yeye inshallah, na atupeleke atuweke pamoja na yeye peponi inshallah.
Inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV2, bila kuchelewesha muda, kama tulivyoona kabla ya nashidi, tumepata makta fupi ya mufti wa Tanzania akijulikana kama Sheikh Abubakar bin Zubair akipokea tende kutoka mji mtukufu wa Saudia au Saudi Arabia. Naam, Sheikh Shosi.
Naam, naona pale Sheikh Abubakar bin Zubeid ambao ndo mufti wa Tanzania amepatiwa mzigo mkubwa, sijui ni tani ngapi zile za tende.
Ndio.
Naam.
Naam.
Naam, akipokea kwa ajili ya nitaje baraza la Waislamu la Watanzania
Saudia.
Likiitwa BAKWATA ama nimekosea?
na BAKWATA.
BAKWATA. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa 2, karibu tena katika kipengele chengine, na studio zetu tuko naye shekhe yule yule Sheikh Ahmad Yahya inshallah. Naam, Sheikh Ahmad, kama tulivyoona ya mufti wa Tanzania amepokea tende tani nyingi, hata tukuzisikia vizuri.
Naam.
Naam, labda katika kuchangia kwako.
Naam.
Naam.
Tende tukijua sisi Waislamu ni kitu ambacho kilicholiwa tangu enzi za zama za Mitume, za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio, ndio. Za Bwana Mtume, Bwana Allahumma salli wa sallam alayhi.
Sasa tende ni kitu kizuri sana, na ile inaonyesha kwamba kuna uhusiano mzuri baina ya Mamlakatul Arabia na Baraza la Tanzania.
Ndio. Naam. Tanzania. Kwa nini hii mamlaka ya Waarabu haikupeleka tende Kenya ama Uganda ama Rwanda?
Sasa ndo hapo ningependa ujumbe wetu uwafikie ya kwamba pia sisi wa Kenya, Uganda na ndugu zetu kutoka Somalia wote pia wapelekewe, yani wagawanywe uende kwao, yani kwa Mamlakatu Saudia, kwamba inshallah yani watatafsiriwa pia inshallah biidhnillah.
Ndio, ndio. Naam. Ndio, ndio. Kwa hivyo ujumbe huu huenda kwa kina nani? Na sidhani kama wajua Kiswahili wao. Inshallah, inshallah.
Na ukizungumzia
Lakini tungependelea pia zifike kwetu, manake kule Saudia ndio mitende yanamea vizuri yani.
Ndio, ndio.
na
Ndio.
Kusema la kweli, ardhi ya kule Saudia iko na baraka,
baraka chungu
Ina rutuba nzuri.
ina rutuba nzuri.
Ina maana Saudia ndio mji ambao unatoa tende nyingi kuliko miji mingine.
Yakhe Saudia kuna mji mmoja uitwa Riyadh, kuna shamba moja hilo la tende ambalo lime ukubwa wake imechukua ardhi nzima yani.
Naam. Ndio. Ardhi nzima ya Riyadh.
Si ardhi nzima Riyadh yani, yani ardhi kubwa sana.
Ndio. Oh.
Yani hilo shamba ukitembea utembei na miguu, lazima utembee na gari Maanake uwezi, yani ni shamba kubwa, uwezi fika mwisho kwa miguu, yani utachoka.
Ndio, ndio. Uwezi. Oh.
Na vile jua huwa linapiga kule mara nyingine, sasa ni lazima utumie gari yani ama kitu chochote cha ayo.
Mashallah. Naam. Kupata usahali wa ndio, ndio.
Kwa hivyo kuna shamba kubwa yani la tende. Kwa hivyo mitende kule yanamea kama kawaida, yanamea kwa wingi na wako na yani wako wealthy yani wako na utajiri wa mitende.
Ndio, ndio, mashallah.
Kwa hivyo tungependa pia nchi zetu pia Kenya na ndugu zetu wa Uganda pia ziwafikie hizo tende.
Naam, naam, mashallah. Naam. Kwa nini Saudia wametoa msaada wa tende na hawakutoa msaada labda wa mafuta ama pesa?
Oh.
Naam.
Kusema la ukweli, yani ni vizuri kumpatia mtu chakula yani kuliko upande wa pesa.
Ndio, ndio.
Wajua ukimsaidia kichakula umemsaidia kiafya, lakini ukimpatia pesa hujui
Naam. Ina maana tende yani zina faida zake.
zina faida zake kiafya na zina faida zake pia kwa upande wa dini.
Naam.
Maana tende ya akhi imetajwa pia katika Quran Karim ya akhi.
Naam, naam. Ndio, ndio. Naam.
Naam.
Tende imetajwa. Na pia ukimpatia mtu pesa hujui zile pesa atazitumia kwa njia gani,
Naam.
Atazitumia nini? Ndio, ndio.
lakini ile tende utajua hii ni akid itaingia wapi?
Kwenye mdomo
Mdomo, na itaingia kwenye mwili wake na itasafisha
Naam.
itamfaidisha.
damu ama itakupatia nguvu kivyovyote, kihali yoyote yani.
Ndio.
Naam, pesa hasatan pesa hizi zinaleta fitna yani.
Fitna kubwa sana.
Naam, na katika swala zima la tende hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba nyumba ikikosa tende basi nyumba imekosa chakula.
Naam.
Hebu angalia thamani ya tende.
Kalamak sah wallah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa 2, labda Sheikh Shosi utatupeleka katika kipengele gani?
Naam, basi bila kupoteza wakati, baada ya kusikia habari chache hizi kutoka nchini Tanzania wakipatiwa mzigo ule wa tende, na mtakupeleka moja kwa moja katika tiba ya meno. Tuangalie jinsi tutakavyotunza meno yetu.
Maneno sote.
Kwa hiyo tusidharau masuala kama haya. Ukiona jino lina maumivu ujue ni dalili ya ugonjwa, na ugonjwa huo unaweza ukawa wa kawaida ambao unaweza kutibika kwa kirahisi, au mara nyingine unaweza hata ukawa ni tatizo ambalo linasababishwa na ugonjwa ambao uko serious. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe makini sana na matatizo ya meno pindi unaposikia kuna maumivu yanakuja. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, kama tulivyoona hizi nukta 4 ama 5 ambazo tumezungumza kwamba meno yetu kama meno ili yawe salama, ili useme kama mimi nina kinywa kizuri salama, meno yako yanatakiwa yawe yamepangiliana vizuri, rangi yake inatakiwa isiwe nyeupe sana wala isiwe ya manjano sana, inatakiwa iwe katikati hapo. Meno yako pia yanatakiwa yawe hayaumi na yawe yametimia idadi yake na yanaonekana vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, kitu kingine ambacho tutakiangalia katika mdomo wetu ni fizi zetu. Fizi, ndugu zangu watazamaji, ni ile sehemu katika mdomo ambayo yenyewe imezunguka mdomo wetu, imezunguka meno yetu na yanahifadhi mdomo ili isipate madhuruba mbalimbali kutoka sehemu za nje. Afya ya kinywa chako, ili useme kinywa chako kina afya, kinatakiwa kionekane vipi, ndugu zangu watazamaji? Na tulikuwa tumeanza kuzungumzia fizi kwa jumla, ndugu zangu watazamaji. Fizi ya binadamu kama tulivyosema ni ile sehemu katika kinywa cha binadamu ambacho kinazunguka meno yetu na kuyakinga meno yetu kutokana na bakteria au na madhoruba mbalimbali ambayo jino angeweza kupata, hasa katika mzizi wa jino. Kwa hiyo katika fizi pia zinatakiwa ziwe zimefunika jino letu. Kwa ikatokea mtu fizi zako ukiona kwamba zimeshuka chini, zimeasha jino, na unaweza ukalinganisha na sehemu ya jirani yake kwenye jino, ukaangalia hapa fizi yangu imefunika vizuri jino, lakini hapa fizi imeshuka chini, yani na unaweza kuona kabisa na mzizi wa jino unaonekana. Kwa hiyo kuonekana kwa mzizi wa jino unauona kwa sababu fizi imeshuka chini yani. Na hii mara nyingi huwa imesababishwa na tatizo. This recession ni step katika step za periodontal diseases. Kwa kama step imefika recession, kwa hiyo inaweza kuleta matatizo mbalimbali. Kwa hiyo unatakiwa umuone daktari wa meno hata kama hujaanza kusikia maumivu, hata kama hujaanza kusikia tatizo lolote limetokea, lakini ukiona tu unatakiwa umuone daktari wa meno kwa sababu hii ni hatari, inaashiria hatari ya baadaye. Lakini fizi pia rangi yake, ndugu zangu watazamaji, inatakiwa iwe baina ya pinki inaenda kwenye wekundu, lakini isiwe nyekundu. Pinki zisiwe nyekundu, yani fizi zisiwe nyekundu. Fizi zikiwa nyekundu, ndugu zangu watazamaji, hii inaashiria kwamba hizi fizi zina matatizo, kwa sababu inflammation, yani bakteria wanapokuja wakisharundikana bakteria wanasababisha inflammation. Ile inflammation inavyoanza mara ya kwanza inaweza kuwa inaanza kuwa nyekundu, baadaye mtu anaweza kupiga mswaki na anaona damu zinatoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona fizi zako ziko nyekundu, hii ni inaashiria kwamba kuna tatizo fulani katika fizi zako. Na rangi zingine, ziko rangi zingine zinaweza ukaikumba fizi, ukaona fizi zako zina rangi fulani. Oh, daktari amesema fizi zetu zinatakiwa ziwe za rangi ya pinki, lakini mbona mimi fizi zangu zina weusi sana? Mbona mimi fizi zangu zina rangi kama ya blue blue na vitu kama hivyo. Hizi pia inaweza kuwa ni variation, yani na watu tunatofautiana baina ya mtu na mtu, baina ya jamii na jamii. Kwa hiyo utajuaje kama hii rangi ya fizi yangu ndo hii salama au sio salama? Kuna viashiria vinavyosema. Kiashiria cha kwanza kwamba kujua kwamba hii fizi yangu ilivyo ni salama ama sio salama, hii rangi ilivyo.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV2. Naam, katika baada ya kupata mafunzo mafupi kuhusiana na meno yetu, jinsi tutakavyoyatunza na jinsi magonjwa au viruses mbalimbali zinaingia katika midomo yetu na jinsi tutakavyoziondoa virus kama hiyo. Na pia ukisikia maumivu yoyote yale katika meno yako, basi usisite kwenda kumuona daktari ili upate tiba au upate suluhu ya matatizo yako.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa 2 ama ukipenda ita Africa TV Swahili, kama tulivyomsikia daktari wetu hapo ametuambia kutunza mdomo ni muhimu sana, na ni pia unaweka afya yako iwe nzuri. Na bila ya kupoteza muda, tulikuwa ni waendeshaji wako wa kipindi kijulikana kama Awadh Omar Awadh na mwenzangu hapa
Said Ali Shosi katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema.
na njema, na bila hataki kuweka sana la tumpe fursa shekhe wetu atupe mawili matatu inshallah, thumma kisha tuagane.
Naam,
Naam.
Naam, almaudhui iliyozungumziwa kuhusu meno, wallahi sisi kusema la ukweli, yale maradhi yote yanaokuja huwa yaja kwenye tumbo. Watu wengi wasema maradhi huwa yaja kwenye tumbo, ni sawa, ni sawa, lakini maradhi huwa huanza kwenye mdomo.
Mdomo.
Manake kitu chochote sisi ambacho tunachokula ili tuwe ama tupate afya kinaanzishwa wapi?
kwa mdomo.
Kwenye mdomo.
Kwa hivyo si kwenye kile chakula, ni mdomo.
Yaani kile chakula kwaweza kuwa na kitu kibaya pale ndani, lakini kuanza kuleta athari kwetu kinaanzia wapi?
Naam. Ndio. Ndio.
Naam, yani
Mdomoni.
Kwenye mdomo.
digestion inaanza kwa mdomo.
Aywa, yani ile texture kama alivyosema al-akh Shosi
Yeah.
Naam.
huwa inaanza kwenye mdomo.
Sasa Sheikh Shosi, unaona unatajia neno hapo la kimombo digestion. Mimi sijalielewa.
Naam, labda kwa Kiswahili kidogo inanipiga chenga, ndio maana nimesema kwa lugha ya kigeni, yani kimombo yani.
Naam. Naam.
Yani digestion ni matumbo, yani matumbo tu kwa jumla, yani tumbo,
Sijui shekhe wangu, mimi najua matumbo yaitwa stoma, kama si stoma.
stomach kweli, lakini tukizungumzia digestion ni mambo yote yaliyoko ndani, yani tukikusanya tumbo, maini,
Ndio. Ndio. Yaani usagaji.
Usagaji, yani
yote
Usagaji sio?
usagaji wa chakula kinaanza kwa mdomo.
yani, aywa,
Nimesema
Naam.
mdomo.
usagaji wa chakula kinaanza kwa mdomo, kinapitia sasa kinafika mpaka matumboni, matumbo makubwa, matumbo kabisa yani.
Ndio, kisha ndo vingine vinaelekea.
Sasa hii inakuwa ni kama process yani ni nini inaanzia hapa.
Ndo okay.
Naam.
Sasa meno, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi yake moja asema, Angeifaradhisha ile kutumia miswak katika kila kipindi cha swala.
Naam. Allahumma salli ala. Ndio. Ndio.
Subhi wapiga mswaki, dhuhuri, asri, maghrib, isha, ni lazima.
Ndio.
Ni nini? Ni faradhi, kama vile kutawadha.
Lazima. Na hii ni kuonyesha umuhimu wa meno, mdomo.
Umuhimu wa usafi wa mdomo, ile ni kuonesha umuhimu.
Naam, naam.
Na pia tukiangalia katika maisha yetu, tumeigiza maisha ya kiuzungu, yani ya kigharbi, yani kwamba tunaigiza wengi wetu sisi, yani nyumbani Kenya, hata hapa pia Sudan, watu wanaanza kupiga mswaki asubuhi na usiku peke yake.
Naam. Ndio, tunaigiza. Ndio, ndio, ndio. Naam. Mm.
Almafrudh yani ni sunna, haikufaradhishwa lakini ikaikuwa ni sunna kwamba katika kila kipindi cha swala ufanyeje?
Naam.
Upige mswaki kabla yani huja swali, yani pale unapotawadha unapiga miswaki kisha una.
Upige mswaki. Naam. Ndio.
Jambo lingine la pili ni kwamba ningependelea yani watazamaji wetu, wapendwa wetu, wajizoezeshe kutumia kitu inayoitwa miswak badala na toothbrush.
Ndio. Naam.
Yani
Naam, miswaki ni nini labda?
miswak ni ile ya kijiti ile,
Kigongo, kijiti.
Oh, mswaki wa kijiti unaitwa miswaki.
ayo miswak.
Miswak.
Ayo ningependelea ni tuanze kujizoezesha kupiga mswaki
Ah,
Naam.
kutumia hiyo badala
Ni sunna
kuliko
ya toothbrush, yani
yani.
naam, kuliko hizi brush hizi.
Naam.
hizi brush, hizi toothbrush. Yani ile miswak huwa inasafisha vizuri yani,
Naam, naam.
Naam.
Okay.
na pia yani inakufanya wewe upate mazoea kwamba upige mswaki katika kila kipindi cha swala, maanake ile unaweza ibeba tu, haina haja ya kutia toothpaste, haina haja ya kutia tooth signal sijui na
Naam. Naam. Ya, kabisa. Na ukiangalia
Kwa hivyo hauwezi tia dawa, wapiga kavu kavu
nyinginezo tunazoziita. Huwezi tia dawa ile, unaiosha kidogo na unajipiga vizuri, unapiga mswaki smart sana yenyewe.
yenyewe ina dawa huo mti.
Yani ule mti ni neema zake za Allah, yani ni mti special, si kijiti chochote cha kwenye mti.
Naam, naam. Oh, mashallah.
naam, hata ukiangalia kwamba kile kijiti unakitumia kikiwa kikubwa mpaka kinakuja kinakuwa kidogo, lakini hii brush
Kidogo
Ndio.
unapatiwa muda maalum kwamba miezi baada mitatu ufai kutumia tena, ubadilishe.
muda miezi mitatu, miezi miwili ubadilishe yani. Sasa ile mpaka kile kijiti kiishe ndio
Okay, kwa hivyo ndio.
Ndio mwingine.
uchukue chengine.
Hichi hakina
Haina muda.
Hakina limit yani.
masharti, hakina nini.
Haina muda.
Limit yake ni kuisha kabisa.
Naam.
Oh, mashallah. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV2, bila shaka tumepata kufaidika mengi kuanzia mwanzo wa kipindi hichi cha Asubuhi Njema hadi saa hii tamati tulipofikia inshallah. Tumwombe Allah atujalie minalladhina yastami'una alqaula wa yattabi'una ahsana inshallah.
Amin.
Bila kupoteza muda, labda Sheikh Shosi hapa waage, kisha tuwatakieni siku njema inshallah.
Naam. Naam, alhamdulillah, nafikiri natumai umenufaika na tulioyazungumza hapa, na utakuwa ni mwenye kuwafuatilizia au ni mwenye kuthibitisha katika matendo yako, katika maadili yako ya leo na ya kila siku. Ungana nasi mwenzangu Awadh Omar Awadh na mimi Said Ali Shosi
Kila siku ya Jumapili.
wakati kama huu.
Naam, inshallah.
Naam.
Shukran jazila.